SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Exclusive kupitia SamMisago Media, niko na Juma mwenye lokole zake. Ni aje Juma?
Poa.
Shari.
Shwari.
Umependeza sana.
Asante.
Hujawahi kuniangusha hapo. Ni nani ambaye ametengeneza hiyo?
Suti bega.
Sidi Bega.
Yes.
Fanya kazi yake. So far so good. Juma this time kila siku unazidi kuimprove, unazidi kuwa mkubwa zaidi. Tumeona pale umechaguliwa amini kwenye vipindi ambavyo vinazinduliwa this time Classic FM, umekuwa mmoja kati ya watangazaji wa kipindi kimoja cha mchana. MC Experience kwanza, hii kitu wewe ya kutangaza, amini utangazaji, ulijifunzia wapi?
Ni ujanja ujanja tu wa Dar es Salaam. Ehe, lakini kwa sababu rafiki zangu wengi watangazaji, kwa hiyo nimekuwa nikipenda, alafu unajua ukipenda unaiga, alafu ukiiga unaongeza vya kwako, mambo yanakuwa yanaenda. Kwa hiyo na imani si jambo geni sana kwangu. Yes. Na imani nitalitendea haki.
Kabisa.
Yani hilo halina ubishi.
Noma sana. Biashara yetu vipi kwanza?
Namshukuru Mungu tunaendelea poa. Yes. Che upo kabisa.
Kila kitu fresh. Noma sana. Mbali na biashara ya mchele, pengine kuna biashara nyingine tutegemee kuja kuanzisha. Afu so far nilisikia pia una salon eh?
Yes.
Aha, iko wapi?
Sinza mapambano.
Sinza. Ya kike sio?
Yes.
Bana, noma sana, kuna biashara huko, nasikia kuna fedha sana huko.
Kwa unajua mimi nimezungukwa na wanawake. Kwa hiyo rafiki zangu wengi wanawake. Kwa hiyo ndio maana nacheza mule mule kwenye hengo ya wanawake. Ukicheza na wanaume mpaka aje abadilishe boxer ndani ya mwezi mmoja, sio leo utachoka. Maisha yanatakiwa yaende. Cheza na akili ya watoto na wamama.
Juma, ni mtu gani ambaye ukiingia kwenye ukurasa, yani ukifungua ukurasa wako wa Instagram, ile umeingia tu, ukikutana na picha yake unatamani hata uzime data yani.
Wasanii au watu wa kawaida?
Msanii.
Msanii. Yaani nizime data. Kwa sababu mimi ni mbea, sipasi kuwa hivyo. Nataka niangalie ili nipate kujua kutoa kasoro. Kwa hiyo sina ambaye ninayemchukia, ili anatafuta kasoro.
Safi sana. Tanasha amejifungua mtoto wa kiume kama wiki moja hivi iliyopita, na mtoto ameshare birthday pamoja na baba yake. Kuna baadhi ya watu ambao wanadisi wanasema kwamba ile imetengenezwa. Kuna watu ambao wanasema kwamba Diamond bana aliforce azalishwe kwa operation and stuff ili washare birthday. Je, kuna ukweli wowote?
Kwanza mimi naona si kitu cha ajabu sana. Why kwa Diamond? Kwa sababu wanaoongea ni wale watu ambao wana utimu. Umenielewa? Kwa sababu ni Tanasha. Yule mtoto ameletwa, ana share birthday na mama yake. Kila kitu Mungu anakuwa na makusudio yake. Hatuwezi jua. Labda ndo vile watoto peponi wanakuwaga wanashare birthday na watoto zao, afu mtoto ana mikogo, mtoto handsome boy, mtoto ana nuru zake.
Pia yani kipindi Tanasha amejifungua mtoto wake wa kiume, watu wengi walikuwa wakimpongeza sana. Moja kati ya mtu ambaye alimpongeza Diamond ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa maana ya Paul Makonda. Then Diamond akapita pale kwenye comment kwa kushukuru. Makonda akamwambia kwamba tunahitaji uoe bana, tunahitaji uoe bana. By the way kwenye caption aliandika tunahitaji uoe. Diamond akasema soon. Kwa wewe unavyofikiri, kwa sababu wewe ni mtu wa karibu sana kwenye familia ya Diamond Platnumz, pengine Tanasha unaona kabisa huyu anaweza akaolewa na Diamond
Ndoa ni jambo la heri. Ndoa ni jambo la heri na ndoa ni swawabu kubwa sana. Lakini ndoa kama hujajipanga kuoa, usioe ukaenda kumtesa mtoto wa watu. Usioe kwa sababu walimwengu wanataka wewe kuoa. Je, changamoto za wenzako huku umeziona, umepitia? Tunaona ndoa nyingi za watu maarufu wanaachana kila kukicha. Ndoa zimekuwa na mambo mengi, siri za ndani zinatoka, wanafamilia tafrani, mtindo mmoja. Kwa hiyo tusioe kwa sababu fulani kasema, ama tusioe kwa sababu wana Insta wametaka fulani aoe. Anaweza akaoa, alafu sisi wana Insta tunataka ile movement za ugomvi ugomvi. Umeelewa? Ukasema huyu, ukasema hili. Kwa hiyo zile movement zinapotokea mtu nakuwa unajifunza jambo. Kwa hiyo Diamond kwa kuoa kwa sasa kama mwanamuziki bado anapambana, anapambania maisha yake na familia yake. Kwa sasa bado kabisa.
kabisa.
Apumzike kwanza, atafute pesa kama kijana mdogo, umri wake bado unamruhusu. Umeelewa?
Ataoa, kuoa ataoa, kwa sababu hawezi kukaa vile miaka nenda miaka rudi. Kuoa ataoa. Kwa sasa atafute pesa, ana watoto watano, awasomeshe vizuri, wawe na maisha yao. Ana mama yake, ana dada zake, ana ndugu zake, bado anamhitaji. Kwa hiyo angalie familia yake kwanza, yeye angalie mwenyewe familia yake. Ana wafanyakazi 150 huku nyuma, anamwangalia yeye mtu mmoja. Kwa hiyo akija tena na kichwa tena cha familia huku, sijui kazi zake, mwanamuziki anakesha studio, umenielewa? Kwa hiyo bado huku mtoto sijui mguu, unajua watoto na watundu, kichwa kimoja atabasti, acha kwanza.
Hapo hapo kwenye watoto wa Diamond. Watoto wa Diamond wanaofahamika ni Prince Nillan, Princess Tiffah, Dylan na huyu ambaye amezaliwa sasa hivi jina bado hatujafahamu, pengine labda bado hajapewa jina. Huyu wa tano ni yupi? Watu wengi wamekuwa wakitaka kufahamu hapa.
Unajua kila mtu ana taratibu zake, za kuweka wazi watoto wake, kwa sababu hawa mama zao ni celebrate, umenielewa? Na ndio maana wanafahamika. Labda huyu mmoja mama yake hajajiwekea vile, sitaki mwanangu haonekane, huwezi jua. Issue ya Menina imekaa vibaya kidogo. Kwa kama binadamu wa kawaida huwezi kulishikilia bango, kwa sababu kitendo cha picha kuvujika kwanza vile mitandaoni, halafu ukiangalia nyumbani una familia, una dada, umeona, una dada zako, una wadogo zako wanakuwa, huwezi kama binadamu huwezi kukaa kulishangilia. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nipige kimya, niwaachie serikali wafuate mkondo wao. Yes, mimi ni kimbelembele, lakini kwa hili Si kwa sababu Menina rafiki yangu, hapana, lakini nimeliacha, nimeangalia kwanza mimi na wadogo huku nyuma, unaweza ikawatokea kuna leo na kesho.
Naogopa lakini nacheka. Juma, naogopa.
Naogopa.
Juma, hivi hii hashtag ya naogopa kuna kitu ambacho kiko nyuma yake?
Kuna kitu kinakuja. Kuna kitu kinakuja very soon. Kwa hiyo naogopa itahusika pale. Yes.
Tupigie naogopa lakini.
Naogopa, lakini nacheka.
Juma, asante sana kwa time yako.
Karibu.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.